Mambo vipi mtazamaji wa Jembe FM kupitia akaunti yetu hii ya YouTube. Binafsi nimefarijika sana kuona kundi hili limerejea tena na likifanya vizuri zaidi, lakini likiwa limekuja na mtazamo mwingine mpya tena. Tukumbuke kundi la The Mafik lilianza kitambo kidogo, almost kama miaka 5 hivi iliyopita, na kazi yao moja ambayo iliwatambulisha. Kuna kazi ile inaitwa Passenger. Walihiti pia na ile Bobo. Nakumbuka 2018 hapo. Mle ndani kulikuwa na washikaji ambao walifanya vizuri zaidi ya Madai, kulikuwa na Mbalamwezi ambaye baadaye alifariki na kifo chake kidogo kilikuwa kina utata, na baada ya kifo chake lile kundi likawa limedhoofika, likakosa mwelekeo, na zaidi ya miaka 3 kupitia channel yao ya YouTube hapakuwa na ingizo jipya lolote lile la kazi. Sasa imekuwa ni surprise, lakini surprise yenyewe imekuwa ni nzuri zaidi kuona kundi limerejea, alafu likiwa lina watu ambao wana sauti nzuri, wanaimba vizuri, na hata mpangilio wa vile ambavyo wameimba, kila mmoja amekaa sehemu yake na amefanya vizuri zaidi. So siku ya tarehe 29 Novemba 2023 wameweza kuachia nyimbo yao mpya ambayo inaitwa Naanza na Mungu. Ukitazama ile video na ukafuatilia na kile ambacho kimeimbwa humo ndani, unaenjoy kuisikiliza kazi na unajiona mwenye nguvu, na hata kama ulikuwa umekata tamaa unapata nguvu ya kuweza kuanza upya tena. Hata kama ulifanya makosa hapo awali, ulianza bila Mungu, basi yanakupa matumaini mengine kwamba pale ambapo utaanza na Mungu basi mambo yanaweza kuwa yamekaa vizuri zaidi. Sasa kile ambacho nataka nikizungumzie hapa, of course wameanza vizuri zaidi ni vijana ambao wanaonekana wanafanya vizuri zaidi, ingawa sio wenyeji machoni pa watu ama masikioni mwa wadau wengi wa muziki. Mle ndani kuna Bosco Tonzi amesimama kwenye verse ya kwanza, na nilichopenda kwa huyu kijana kuna maneno mazuri ambayo ameyatumia. Kwa wasoma Biblia wanaweza kuwa wamefahamu kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ni maneno ambayo yanapatikana kwenye kitabu cha Methali. Ukifungua kitabu cha Methali ile sura ya kwanza mstari wa 7 utakutana na verse inayosema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima ya adabu. Kwa hiyo unaweza ukasoma hiyo sura yote kidogo imeelezea mambo mazuri. Unaweza ukasoma hapo kama unapata nafasi, nenda kasome, alafu utaweza kufahamu mengi zaidi. Anafuata pia Mickey Singer kwenye ile verse ya pili. Unaona Mickey Singer amefanya vizuri kabisa alivyochop pale, lakini Mdee Well pia naye amefanya vizuri zaidi. Hamadai ameenda kule mwishoni akawa ameua zaidi. Kwa hiyo wamekuja kivingine, lakini wamekuja vizuri zaidi. Wamekuwa na mwanzo mzuri, lakini pia wamekuwa na combination nzuri, chemistry yao imekaa poa sana. So kama wao walivyotushauri sisi tuanze na Mungu, nitamani pia na wao vile ambavyo wameanza, kama kweli wameamua kuanza na Mungu, basi wanaweza kuona sasa kiu ya Watanzania, kiu ya wana Afrika, kiu ya dunia nzima. Watu wanatamani kupata miziki mizuri ya namna hii. Sasa hivi kuna changamoto ya depression, misongo ya mawazo, watu wanakata tamaa, watu wanapitia mambo mengi sana. So tukiishi kwenye zile nyimbo tu ambazo tumekuwa tukizisikia always, nyimbo ambazo of course mtu anatamani, kuna kipindi anatamani asikie nyimbo fulani hivi, alafu ni kama washikaji wameamua wasituimbie tena, badala yake wamekuwa wakituimbia tu nyimbo za kuchill club na maeneo mengine hayo ya kupati. Lakini inapofikia swala la mtu anapomhitaji Mungu zaidi, anakosa kusikiliza nyimbo za namna hii. Kwa hiyo mimi ni washauri hawa vijana, mwanzo waliweza kuona walifanya vizuri zaidi ile 2018 wakati wanatoa ile Passenger. Kidogo mambo yakuwa mazuri sana baada ya mwenzao Mbalamwezi kufariki. Kwa hiyo wao wamerejea tena, naamini wakiendelea kumshikilia huyu Mungu ataongoza vizuri zaidi na watatuletea kazi nzuri zaidi. Nenda YouTube, nenda kwa support kwa kazi yao nzuri kabisa. Tunaanza na Mungu-The Mafik, kundi jipya kabisa ambalo limekuwa updated na linafanya vizuri zaidi. Enjoy. Mimi ni PK Shalom, Pastor Kadushi kwenye ID.